Kudhibiti uozo mweusi katika kabichi. Kabichi ni mboga yenye virutubishi na tamu ikiwa mbichi au ikipikwa. Mboga hii yenye majani mengi husitawi katika maeneo yenye hali ya baridi na inaweza kuwa chanzo kizuri cha mapato kwa wakulima. Hata hivyo, wakulima wasipokuwa waangalifu, ukuzaji wa kabichi unaweza kuathiriwa pakubwa na ugonjwa unaoitwa uozo mweusi. Ugonjwa huu hutokea hasa katika maeneo yenye baridi. Uozo mweusi katika kabichi hufanya mimea kuoza na kufa kabla ya kukomaa. Kabichi pia hubaki kuwa ndogo na ubora hushuka kutokana na muonekano. Kuondoa majani na mimea iliyoathiriwa ni jambo zuri, lakini unahitaji muda, kwa hivyo ni bora kuzuia ugonjwa huu.
Wakati nilipanda mboga zangu niliweka manyua ya ng'ombe, alafu nikapanda na maji, unaona nimeweka drip. Na kufuatilia hiyo yote bado naona kuna challenge katika hizi mboga zangu kwa sababu zimeanza kuturn yellow majani yake, na hii ugonjwa tunauita ugonjwa wa baridi katika eneo hili.
Kabla ya kujifunza namna ya kudhibiti uozo mweusi, hebu tujue namna ya kutambua ugonjwa huu. Wakulima wengi hudhani uozo mweusi ni ugonjwa wa ubiri unyoya. Tofauti ni kwamba ubiri unyoya huanza kama madoadoa ya zambarau kwenye majani, nao uozo mweusi huanza kama mabaki madogo ya njano au kijani kwenye umbo la V pembezoni mwa jani. Umbo hilo la V hupanuka na kufanya jani lote kuwa njano na kunyauka au kudondoka. Miche ikiathirika, mimea inayofuatia huwa imedumaa. Sasa kwa vile tumejua jinsi uozo mweusi kwenye kabichi ulivyo na unavyoathiri faida yetu, ngoja tuone jinsi ya kuudhibiti. Kama kabichi zako zimeathirika, viini vinavyosababisha uozo mweusi hubaki ardhini baada ya kuvuna. Kwa hivyo, baada ya kupanda kabichi kwa msimu mmoja, panda mmea mwingine kama vile mahindi au maharagwe angalau miaka 4 hadi udongo usiwe na viini vya uozo mweusi.
Ndĩrahandĩte mbembe thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ.
Nimepanda mahindi katika shamba hili. Baadaye nitapanda mboga ili kudhibiti ugonjwa kwenye udongo. Hiyo ndio sababu ninafanya kilimo cha mzunguko.
Nĩkĩo ndĩrathire ngĩcenjanagia.
Ugonjwa huu husambaa zaidi kupitia mbegu na miche zilizoathirika. Ugonjwa ukishaingia kwenye shamba lako, utasambaa hatua kwa hatua kuingilia mimea yenye afya. Mbegu zisizoidhinishwa zinazopatikana madukani zinaweza kuwa na ugonjwa. Ni vigumu kujua kama mbegu imeathiriwa kwa kuingiliana. Kwa hivyo, nunua mbegu kutoka vyanzo vinavyoaminika. Hamisha miche yenye afya pekee na utupe yeyote yenye ugonjwa au hafifu.
Na sana sana nikipeleka kwa nasari ikiwa imekomaa, sana sana nachagua ile inaonekana iko na afya mzuri, alafu hiyo ndio ninapeleka kwa shamba. Nikiona ingine iko na ugonjwa ama ingine iko ni weak, nina hiyo sipandi.
Palilia shamba lako na uhakikishe usafi kila mara, kwa sababu ugonjwa wa uozo mweusi pia huishi katika magugu au taka za mimea. Usipalilie wakati mimea ina maji maji, kwa sababu unaweza kusambaza maradhi kutoka mimea iliyoathirika kwenda mimea yenye afya. Kama shamba lako lina mimea iliyoathirika, ondoa majani ya mimea migonjwa na usiwalishe mifugo, kwa sababu ugonjwa wa uozo mweusi unaweza kusambazwa kupitia samadi. Maji yanayoteremka yanaweza kubeba udongo ulioathirika kwenda kwenye mimea yenye afya. Kwa hivyo, panda mimea kama vile mabingo mabingo ili kuzuia maji kuteremka. Sasa tuone muhtasari wa tulichojifunza. Uozo mweusi hufanya kabichi kuoza na kufa kabla ya kukomaa. Mbinu moja haitoshi kudhibiti uozo mweusi, kwa hivyo changanya mbinu anuwai.
Baada ya kukuza kabichi, panda mmea mwingine kama vile mahindi au maharagwe katika shamba hilo. Usipande kabichi kwa angalau miaka 4 katika shamba lililoathiriwa na uozo mweusi. Tumia mbegu zenye ubora pekee kutoka vyanzo vinavyoaminika. Hakikisha mashamba hayana magugu, lakini usipalilie wakati mimea ina majimaji. Kagua shamba lako mara kwa mara na uondoe majani na mimea iliyoathirika ili ugonjwa usisambae. Baada ya kuvuna, ondoa mabaki yote ya mimea shambani. Ukiwa na kabichi zenye afya, unaweza kuongeza mapato kwa ajili yako na familia yako.